Yaani tangu saa 11 wakati napita naenda shamba, nimempita amelala hivi hivi. Saizi tena nimerudi kumepambazuka, nakuta bado amelala hivi hivi. Sijui kimemkuta nini mganga wetu maskini ya Mungu.
Bila shaka huyu anaumwa.
Hapana, kwa kuumwa sio kweli.
Huyu anaumwa kwa sababu haiwezekani mtu mzima kama huyu mpaka sasa hivi amelala mazingira kama haya. Huyu anaumwa.
Anaumwa wakati anatibugi yeye ataumwaje na wewe?
Mganga ajigange dada. Huyu anaumwa. Huyu anaumwa, haiwezekani awe amelala hapa mahali sio salama hapa.
Nyie mnashangaa nini?
Namshangaa hapa sio mahala pake sasa hivi pa kukaa pa kulala.
Huyu yupo kwenye ibada zake. Nashangaa nyie mnasema sijui nini ana shida gani wakati mtu yuko kwenye matambiko yake hapa.
Yaani matambiko?
Wewe unachoshangaa ni nini? Yupo kwenye matambiko yake. Tena nendeni, yani akifanya hizi ibada zake hatakiwi mtu yoyote kuwa eneo kama hili. Ah, nendeni. Nendeni msije mkatusababishia hapa tukakosa kuhudumiwa hapa kijijini.
Unaweza ukambeba au nikusaidie kubeba?
Nendeni nyie, ataamka mwenyewe. Hem, nenda bwana. Nipisheni, ni mtu yupo kwenye matambiko yake, nyie mnashangaa. Sasa mkiharibu dawa. Nendeni nini sasa? Kicheche.
Hmm?
Wa Kicheche.
Nipo macho hapa nakusikia.
Imekuja kulala hapa, mbona unashtua wewe?
Wewe acha tu. Jana kipindi naenda kutoa uchawi. Wale watu kumbe ndo wachawi wenyewe. Kufika njiani wamenibadilikia ghafla. Nashangaa watu nawaona wawili wawili. Nikajikuta nimezimia. Sasa kipindi naamka hapa asubuhi, nafumbua macho, nakuta watu wamenizunguka hapa. Yaani bila kutumia hiyo plani yako ulotumia hapa, ningelala hapa mpaka usiku.
Sasa hapa tunaondoka.
Sasa cha kufanya hapa, utakuwa tunajifanya kama tumetoka kwenye ibada, sawa? Nikiongea kitu unanifuatisha hivyo hivyo, sawa? Ah, twende hapa. Nikisema na unasema twende. Nyamutondo.
Nyamutondo.
Wachelesa.
Wachelesa.
Kajanalila.
Kajanalila.
Ai mai.
Ai mai.
Haya, tuiombe mizimu tuyayuke. Hello la bakashika.
Mgeni mtu ndio kuna. Kama mjinga huo.
Unaweza kutusaidia. Hello la kabashugi.
Twende bwana. Nyie kulikoni mnafanya nini hapa?
Tumekuja kufuata huduma ila tumekuta mlango umefungwa, tumeamua tuwasubiri hapa.
Wewe, sasa tunafanya nini wale?
Wewe waache tu, wale hawanijui vizuri. Yaani mimi jinsi nilivyochanganyikiwa, leo nimelazwa nje, nimekutana na mambo ya mauzauza, afu ananiletea mambo ya kutibutibu tu. Kachukue maji.
Maji ya nini sasa tena jamani?
Wewe ngoja kachukue maji niwaonyeshe hao. Fanya haraka. Haya, aje mmoja mmoja.
Mganga, mimi shida yangu.
Nishajua matatizo yako, sio na wasiwasi. Inama. Inama upate tiba. Haya, kwenda. Mwingine. Huyo mwingine akija nampa dude la kichwa hiyo. Mwingine.
Mtaalamu, mimi shida yangu mademu tu.
Ah, mademu utapata baba, inama. Kwa hii dawa mademu utawapata wengi. Haya, kimbia, changamka. Ushapona hapo. Huyo mwingine nampa la kolomeo. Njoo mwingine. Kisikia mganga Kicheche kwa watu leo. Njoo.
Allah.
Ashenzi. Changanyikiwa anatetea ujinga.
Allah.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam.
Sisi tumekuja. Unajua tu sasa kuna jambo linatutia kizunguzungu. Umeelewa bwana?
Wewe kama unavyofahamu, mimi ni mganga wa kienyeji. Lakini mpaka sasa hivi sisi hatupati wateja na wenzangu hawa tunadharaulika, tunaonekana hatuna maana, wateja wetu wote wamekimbilia kwa huyu bwana aliyoibuka hivi sasa hivi. Sasa tunajiuliza maswali, kweli huyu mwenzetu mbona hata katika vikao vyetu vya usiku huyu bwana sisi hatumuoni? Na kama ndivyo hivyo, kwa nini hatokei? Anafanya shughuli nyingine ambazo hazimhusu. Je, taarifa hizi wewe unazo na wewe ndio uliompokea na kumpa kibali?
Kiukweli huyu Kicheche huyu, hujio na uwepo wake wa hapa kijijini kwangu na ufahamu vizuri vizuri tu, lakini kuna hii huduma ambayo anaiendeleza hapa katika kijiji ya kuponya watu na kutibu watu, anajiita mganga wa kienyeji sijui. Hichi kibali mimi sijampa, na nashangaa anapata wapi ujasiri na hiyo nguvu ya kuendelea kutibu hadi ya kuwa mimi hicho kibali sijakithibitisha kwake. Kwa hilo mimi nakataa.
Mwenyekiti, tafadhali nataka nikuulize swali. Kuna mji wowote ule unakosa wakubwa?
Hapana.
Tafadhali nakuomba huyu mtu umhamishe. Tafadhali tunakuomba huyu mtu umhamishe. Kimbunga cha Hidaya kisije kikamzoa.
Alafu ukizingatia ni mtoto mdogo kwetu. Eh? Kweli anataka kutuzalilisha sisi watu wazima. Na kuomba tafadhali mwenyekiti, ili swala lifanyie kazi.
Sasa Wakulungwa mimi nimewasikia vizuri. Kwanza naomba mnisamee mimi kwa sababu sikutakiwa kabisa kuruhusu hili jambo liendelee kutendeka hapa. Ila ninawaahidi kuanzia sasa huyu kijana nitamtimua. Kuanzia leo hizo kazi mimi nitazisitisha kwake na nitamfukuza katika kijiji changu. Siwezi kuruhusu aendelee kuwadhalilisha Wakulungwa. Nyinyi ndio mnabeba hichi kijiji. Nyinyi ndio hazina na heshima ya hichi kijiji. Huyu kijana lazima haondoke. Ni mshenzi, ni mshenzi. Sikujua kama ni mshenzi.
Yaani maisha kila siku sio watu wa kuhangaika tu, mara leo tuko hapa, kesho tuko hapa. Maisha yetu hayana hata mwelekeo. Tukisema tufanye fanye hivi biashara siku mbili tatu mambo yanabadilika. Hamna hata muda wa kusema labda watu mkae mwanze kupanga familia na nyie muishi vizuri, hata at least tutamfikiria watoto, hamna huo muda. Maisha yetu ni kuhangaika tu, yani kama wakimbizi. Mtu mbangu anafikiria sijui umeolewa, sijui umekuja vitani, mimi hata sielewi. Mtu afikiri kazi nyingine, afanye kazi nyingine, kazi ya utapeli tu, mnakosa amani, mnaishi tu maisha ya shida.
Wewe unaambiaje? Unaambiaje? Eh? Wewe una matatizo. Kwani umechoka kuishi hapa? Eti. Maanake hivyo vitu unavyoviongea unaona kama mimi nafanya makusudi hivi. Kwani mimi napenda kuhatarisha maisha yangu? Eh? Sasa sikia, wewe kama umechoka kuishi na mimi, beba vitu vyako uondoke sasa.
Unanishangaa? Nimeingia bila hodi. Basi ujue ndio nakumudu na uwezo wa kukufanya kitu chochote na usifanye chochote. Umenisikia we kijana? Huo mchezo wako wa kuingilia kazi za watu acha, itakuja kukukosti. Ipo siku utajua mimi ni nani. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. I say hutokuja kunisahau maisha yako yote.
Unaona maisha.
Wewe mnyamaza wewe.
Sinyamazi! Niache niongee.
Boni.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Bwana, huu unaouona hapa wote, huu ni ugeni wako. Taarifa zako nimezisikia. Na mabalaa ambayo unayafanya katika huu mtaa wangu yote yamenifikia. Kwa hiyo mimi sasa kama kiongozi mwenye dhamana katika mtaa, kupitia mamlaka niliyokabidhiwa na serikali katika kuwatumikia wananchi wangu, nikaona hapana, siwezi kukaa kimya wakati mambo mazuri yanaendelea. Kwa hiyo nimekuja kuunga mkono harakati ambazo nazifanya. Lakini pia sikuja peke yangu. Tumejikusanya hapa na baadhi ya wananchi wanaopenda kazi zako. Kwa hiyo tumeleta hii zawadi kidogo ili na wewe uweze kuwa na amani na kufanya kazi kwa utulivu. Na naomba nikuhakikishie kitu kimoja, Bwana Warioba. Maisha yako kuanzia sasa yote ni jukumu letu kupitia mimi kiongozi wako. Kwa hiyo kuanzia kula, kulala, ulinzi na shida yoyote ambayo itakukumba mimi nitalisimamia. Kingine kikubwa cha muhimu, piga kazi. Hata kama kuna watu wowote wataleta itikeri za kiduanzi, oya, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, yani mpaka mitaa yote ya jirani huko waje na kuamini kwamba kuna gwiji ili waweze kupata tiba. Au unasemaje bwana?
Nashukuru sana bwana.
Sasa basi, hii zawadi ndogo utapokea. Kama unazoziona hapa, nimekuja nazo hapa. Leta hiki. Lakini hii ni michache tu.
Sasa
kutokana na upendo wa watu wa hapa mtaani.
Nakuja kubeba chengine. Sawa sawa.
Alafu baba wala mimi nina jambo langu.
Ndio.
Jambo langu. Bwana, kuna yule mdudu wa porini. Mimi ananisumbua sana wakati wa baridi.
Sawa sawa.
Natembea naye.
Usiwaze, ni mganga Warioba.
Inaisha.
Inaisha.
Asante sana bwana.
Asante Mungu, kama siala hivi hivi tumeshafanikiwa sisi.
Kwa hiyo unachekelea kabisa Kicheche.
Wewe unataka nifanyaje sasa, nilie?
Umesahau kabisa kwamba tuna plani ya kuondoka kutoroka hapa.
Tuondoke tuende wapi? Huko tunapoenda tunaenda kufanya nini? Kutafuta maisha. Sasa maisha si haya hapa jamani tumeyapata. Tuna maisha marahisi, yani kazi yangu sasa hivi mimi ni uongo uongo, tunakuwa naishi bure na lala bure, tunakula bure hapa, tunapata hela za bure. Nikatafuta tena kuhangaika huko vya nini sasa mimi?
Hivi unajua wanakulipia kweli, wanakupa na hela, wamekupa na huo unga, wanaamini kwamba wewe mganga kweli utawasaidia. Siku ukija kugundua kwamba unawaongopea unafanya janja janja Kicheche, watakuja wakuue humu ndani.
Mimi ni mwanadamu, nimezaliwa na ipo siku nitakufa. Sawa, sitoacha uganga mwanzo mwisho, nitaendelea kufanya. Yaani watu wanatulipia hivi tu vitu vya bure, tunapewa maunga maharage, mimi niache? Ngoja nikwambie Vai, nilichojifunza kwenye haya maisha, kuna baadhi ya maumivu ni lazima uyapitie kwa ajili ya ukuaji wako. Kwa hiyo usilalamike sana, maisha ndivyo yalivyo. Sawa? Kuanzia leo mimi ni mganga rasmi, naitwa Sharifu Nele binti Utumbo Samaki Gagulo Warioba Mnyama. Shika kitu tupeleke ndani.
Tamaa zitakuwa mimi nakwambia.
Lazima uwe.
Kicheche.
Anatoa majini. Anatoa uchawi. Anatoa majini. Anatoa uchawi.
Ndio.
Anatoa mizimu.
Haya.
Anatoa majini.
Haya.
Anatoa uchawi.
Haya.
Bikidubwa, toka nje. Mganga Kicheche Warioba Nkurunziza nimeshafika hapa. Toka nje.
Hivi we mtoto unanifuata nini? Mimi si nilikwambia wewe? Iwe mwanzo na mwisho wako. Leo unanijia nyumbani kwangu. Unachokitaka utakipata.
Bikidubwa, usinitishe. Najua unanifahamu vizuri. Ukiona mguu wangu umefika kwako, ujue umekwisha. Bikidubwa, leo ndo mwisho wa uchawi wako. Binti Pengo.
Yes.
Nipe kuku. Shika.
Naitwa Sharifu Nele binti Utumbo Samaki Gagulo.